Habari yako, mimi ni Robin Rachel. Siku hii ya leo nataka niongee maneno ambayo yamenukuliwa na inasemekana kwamba yamenukuliwa kutoka kwa kiongozi wa Iran ambaye anaitwa Ayatollah Ali Khamenei. Na maneno haya yalitafsiriwa kwa Kiingereza, alafu sasa na mimi nitatafsiri kwa Kiswahili. Nikitafsiri maneno yanasema kwamba hatujanunua silaha zetu, ila vijana wetu wanazitengeneza na tutazitumia endapo ikitubidi. Rais wa Marekani anasema kwamba ameangamiza miundombinu yetu ya nyuklia, anaota. Haya ndio maneno ambayo mimi nikitafsiri kwa Kiswahili yanavyosema. Sasa kama haya maneno ni kweli kama vyombo vya habari vilivyosema, ameyasema kiongozi huyu wa Iran, je, kuna ukweli au anajitapa? Ndo hiki na ambacho nakwenda kukichambua siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu au audio zetu kama hizi. Ayatollah Ali Khamenei anaposema kwamba hatununui silaha zetu bali vijana wetu ndio wanazitengeneza, anajitapa tu au haya ni maneno ya ukweli? Tukiangalia Iran, tunaiona Iran ni nchi ambayo inaishi na vikwazo vya kiuchumi kwa muda mrefu. Kuna vikwazo vingine nafikiri sasa hivi vimesharudishwa vya kimataifa ambavyo huwa wanawekewa, wanakataliwa kuuziwa silaha na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa na wakati mgumu wa kupata teknolojia za kutengenezea silaha, lakini pia kupata silaha. Kutokana na hili, hawa watu wameweza kujifunza kujitegemea kwa kiasi kikubwa sana. Na leo hii ni moja ya watu ambao wanatengeneza makombora makali sana, wanatengeneza drones ambazo zina ufanisi sana. Tunaangalia ufanisi wa silaha kupitia uwanja wa vita, sio kupitia vile silaha ambavyo inatangazwa. Na wapeni mfano. China. China ni nchi ambayo kijeshi ina jeshi namba 3 duniani. Wana silaha nzuri nyingi ambazo zikitangazwa zinaonekana kabisa kwamba ni silaha ambazo ni bora na nzuri, lakini hazijafanyiwa majaribio vitani, bali tunaziona tu kwamba zikitangazwa ubora wake ni kwenye matangazo zaidi kuliko katika ubora wa uhalisia katika uwanja wa vita. Hiyo ndo China, kwa sababu China haijapigana vita muda mrefu sana, na hata katika vita mbalimbali za washirika wake huwa hawapeleki silaha. Kwa mfano kama sasa hivi Urusi inapigana kule Ukraine, Mchina hapeleki silaha. Kwa hiyo tunashindwa kujua ubora wa silaha za Mchina kama ni kweli ndio ubora ule ule unaotangazwa au zikifika katika uwanja wa vita hazitaleta matokeo kama ambayo tumeona yametangazwa. Lakini tukiangalia Iran, pamoja na vikwazo vyote walivyonavyo vya kiuchumi, pamoja na vikwazo vyote walivyonavyo vinavyowafanya wanashindwa kupata teknolojia mbalimbali, hawa watu tunaona wametengeneza kwanza kabisa makombora ambayo tumeyashuhudia wote yakitua umbali wa kilomita 2000 mpaka Israeli pale, na akaingia ndani ya Israeli huku yakiwa yamepata vizingiti vikubwa sana katika anga. Yani inamaanisha kwamba hawa watu wametengeneza makombora wakiwa na vikwazo vya kiuchumi, lakini makombora yao yameweza kupita katika anga za nchi za Kiarabu ambazo ni washirika wa Israel na ambazo wanampa taarifa Israel za kiintelijensia, na wengine wanayapangua haya makombora ili yasifike Israel. Lakini tuliona yaliweza kupenya katika anga za Waarabu na yakaingia katika anga ya Israel, ambayo sasa anga ya Israel inalindwa na ulinzi bora duniani wa anga karibu mita. Na tumeshuhudia haya makombora yakipenya, yakifika ndani ya Israel na yakifanya uharibifu mkubwa katika ardhi ya Israel. Wengi tumeshuhudia hilo. Na haya makombora hawajanunua bali wametengeneza wenyewe. Kwa hiyo Ayatollah anaposema kwamba tunatengeneza, vijana wetu wanatengeneza makombora, anamaanisha kweli wanatengeneza, kwa sababu makombora waliotengeneza wao wa Iran wenyewe ndio tumeshuhudia yakienda kufanya uharibifu kilomita 2000, umbali wa kilomita 2000 katika ardhi ya Israel inayolindwa kuliko ardhi zote za Mashariki ya Kati na Afrika. Lakini pia tumeshuhudia ufanisi mkubwa katika drones za Shahid. Anatengeneza drones za aina nyingi Iran, lakini tuko tunasikia maelezo tu ya zile drones kupitia matangazo, lakini ufanisi wa hizi drones tumeanza kuona katika vita ya Ukraine, ambapo amempa Mrusi zile drones ili zikaonyesha sasa ufanisi. Na watu walisubiri, wakiwemo maadui wa Iran, wakiwemo Israel pamoja na nchi za Magharibi. Wengi walipoona Mrusi anachukua drones za kamikaze za Iran, walisubiri kuona je, zitafanyaje kazi, kwa sababu niwakumbushe kwamba Mrusi alipozichukua Shahed drones akazipeleka pale Ukraine, zilikuwa sio kwenda kupigana na ulinzi wa anga wa Ukraine. Amini, sio kwenda kupita katika ulinzi wa anga wa Ukraine, bali wanaenda, zile drones zinaenda kupita katika ulinzi wa anga wa NATO. Nikisema nikijumlisha na nchi ya Marekani ambao wameweka ulinzi kama Patriot pale Ukraine. Hizi drones tumeshuhudia zikishindwa kupanguliwa na ulinzi wowote ule wa nchi za NATO ikiwemo Marekani. Marekani ulinzi wake wa anga umeshindwa kupangua drones za Iran, watu ambao wanaishi na vikwazo vya kiuchumi. Hizi drones zimetengenezwa na Wairan. Wairani hawajazinunua China wala hawajazinunua katika nchi yoyote wala hawajazinunua Marekani, amini, wala hawajazinunua Urusi, bali wamezitengeneza wenyewe, vijana wao wametengeneza kama alivyosema Ayatollah. Kwa hiyo tunaona maneno ya Ayatollah anapokuwa anajitapa kwamba vijana wetu wanatengeneza silaha na tutazitumia ikibidi. Ni kweli vijana wao wametengeneza silaha ambazo tumeziona zina uhakika na ambazo tunaweza tukasema moja ya silaha zenye uhakika wa kupambana na silaha za NATO hapa duniani ni silaha za Iran pamoja na silaha za Mrusi peke yake, kwa sababu Mchina hatujaona silaha zake zikipambana na silaha za NATO. Hatujui silaha za Mchina kama zina uwezo wa kupenya katika ulinzi wa anga wa NATO, lakini silaha za Iran tunajua kuanzia makombora mpaka drones zimepenya katika ulinzi wa anga wa NATO kule Israel. Ayatollah anaposema kwamba ikiwezekana hizi silaha tutumie kama ikitubidi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama wakichokozwa watazitumia hizi silaha. Kwa msiofahamu, jeshi la Iran kwanzia limeingia madarakani mwaka 79 halijawahi kuvamia nchi yoyote. Maana yake ni kwamba jeshi lao wanalitengeneza kwa ajili ya kujilinda na sio kuvamia. Of course mtasema anatengeneza vikundi na vikundi ambavyo vinawasumbua Israeli na wapi na wapi. Vile ni vikundi au wanasapoti vikundi vinavyopambania uhuru, vinavyopambania ardhi zao, vinavyopambania, hivyo ndio vikundi ambavyo wanavisupport. Mmenielewa eh? Kama ambavyo sisi Tanzania tulikuwa tukisupport vikundi vya kina Mandela, vya kina Mugabe huko Mozambiki, tulikuwa tunasupport vikundi, tunawajengea kambi, tunawasaidia. Wale ni wakina Hamas wa Kiafrika, walikuwa wanapambania ardhi. Hivyo vikundi hata Iran naye anasupport. Lakini jeshi la Iran limetengenezwa kwa ajili ya kujilinda na sio kushambulia. Kwa hiyo huwa wanasubiri mpaka washambuliwe, wao huwa hawaanzishi mashambulizi. Kwa hiyo toka mwaka 79 wameingia, hawajawahi kuanzisha vita na nchi yoyote ile mpaka wao watakavyoanza kupigwa, kushambuliwa, ndipo watakapoanza na wenyewe mashambulizi ya kujilinda. Tumeona hiyo katika miaka ya 80 katika vita kati yao na Iraq, ambako Iraq ndo walianzisha uchokozi. Kwa hiyo mpaka Iraq walipowachokoza ndipo wao nao wakaanzisha mashambulizi ya kujilinda. Lakini pia tumeona Israeli mpaka walipowachokoza ndio wao wakaanzisha, ila wao kuanzisha vita na mtu huwa hawaanzishi mpaka wao waanze kuchokozwa. Kwa hiyo Ayatollah anaposema tutapigana ikibidi, maana yake ni kwamba ikiwa watachokozwa itawabidi wakubali kuingia vitani, watapigana. Na hivi ndivyo walivyo. Tulishuhudia katika vita ya Iraq, Iraq ilikuwa inasaidiwa na Marekani kama ambavyo Marekani anaisaidia Israel. Lakini Iran ilipigana kwa miaka 8 pasipo kuomba po. Kwa hiyo tunafahamu hawa wako tayari kupigana mpaka watatoa mpaka watoto waingie vitani. Na walitoa mpaka watoto waliingia vitani kusaidia kwenda kupeleka sijui mabomu kufanya hiki, lakini yani wanapigana mpaka mwisho. Mwisho wa siku mtakaa kwenye meza mazungumzo. Pia amenukuliwa akisema anafikiri kwamba wamedestroy, wameangamiza miundombinu yetu ya nyuklia, anaota. Je, ni kweli haijaangamizwa? Tulishuhudia mabomu yamerushwa katika ile miundombinu, lakini kuna baadhi ya wanajeshi wa Marekani walioshiriki katika hii operation wametoa siri, hivi ndivyo inavyosemekana kwamba haijaangamizwa vizuri. Lakini pia tulishuhudia picha za satellite zikionyesha madini ya uranium ya Iran yakiwa yamehamishwa katika miundombinu ya nyuklia ya Iran. Kwa hiyo madini yao yako salama. Hii ni kwa mujibu wa ushahidi wa satellite. Kwa hiyo wanaposema kwamba nyuklia zetu kama wanafikiri wameziangamiza wanaota, maana yake ni kwamba wanisha, kwa sababu tumeshuhudia kwamba picha zimeonyesha kwamba madini yao wamehamisha, lakini pia tumeshuhudia wanajeshi wengine wenyewe wa Marekani wakitoa siri kwamba wameshindwa kuangamiza vizuri hiyo miundombinu. Kwa hiyo hawa wanaweza kurudia kuifanyia kazi ndani ya miezi tu. Mimi ni Robin Rachel na hii ni Robin Media. Na kwa wewe unaotaka chambuzi kwa undani zaidi katika WhatsApp ni 5,000 kwa mwezi. Namba yetu ni 0745 86 11 07. Kule natoa chambuzi kwa njia ya audio kwa dakika 20 kila siku kwa undani zaidi.